Hapo tokea juu kwamba ile pure drinking water yote iliyokuwa imezagaa katika jiji letu hatimaye imekauka. Jiji ni kavu kabisa kama ambavyo mnaona. Kwa hiyo jiji ni salama kwa matumizi halali ya mwanadamu. Hapa ndio town, hapa ndio downtown, kama nasikia downtown ndio hapa, na downtown hapa Mwanawane. Jiji limekauka kavu kabisa kabisa. Wengine mko safari za dharura, mlikuwa mkijua huku bado kuna maji. Nimejaribu kuwapigia hii picha ya juu muweze kujionea kwamba jiji limekauka. Natangaza hadharani ya kwamba jiji limekauka, jiji ni kavu. Haya ni maeneo ya usawa wa kuelekea Tazara Tazara, kama ambavyo mnaona bado pia ni pakavu, na kule ni uwanja wa Taifa pia huko uwanja wa Taifa ule pale pia mnaona hali ni nzuri, pakavu. Kwa hiyo in short, kila mtu arejee kwenye mishe zake, sababu jiji limefanyaje? Jiji limekauka. Kamera yetu iliyokamata tukio kutoka mawinguni inaonyesha dhahiri kwamba jiji limekuwa dry. Na hii sauti unayosikia iko chini chini ya mtangazaji, kwa sababu pembeni ya siti yangu hapa kuna mtu aliyekaa, yani hata kinachofanya hapa ni ujasiri kwa jicho nalokatwa, yaani nakatwa jicho utafikiri nimelipiwa tiketi. Kwa hiyo tuvumiliane tu, aka kasauti katakuwa ka chini chini hivi. Na hili ni eneo ambalo wakati wa kujenga sasa ile ramani ya kwenye mpangilio ikapotea. Kwa hiyo tukasema bora kwanza pawepo pa kuishi wakati ramani inatafutwa. Lakini mwisho wa siku kila bati unaloliona hapo lina mwenyewe na limewekwa njurunju mpaka kuwa kwenye muonekano ambao unaona namna hiyo. Tayari tumefika kwenye uwanja wa ndege, ladies and gentlemen, na uwanja pia ni mkavu kama ambavyo mnaona. Ndio. Asanteni sana. Na kumbukeni tu ya kwamba mlikuwa na mimi ambaye nimekuwa nikiwaonyesha tukio hili toka mwanzo tulipoanza safari mpaka hapa, na natamani